Watu ya bonde la Ufa wameamua, watu ya Pwani wameamua. Je, nyinyi watu ya Western? Watu ya Western, mutakuwa kwa serikali ama mtakuwa nje? Mutakuwa kwa serikali ama mtakuwa nje? Mumeamua? Mutaunga Hustler mkono? Munataka kunihakikishia tutakuwa na nyinyi kwa hii serikali? Na munajua sisi na nyinyi tunapendana. Wakikuyu wamejaa hapa Bungoma, wengine wamejaa Kimilili, wengine wamejaa Webuye. Tungeomba tukue na nyinyi kwa hii serikali. Mumekubali tukue pamoja? Your Excellency, wewe umetangaza na watu wamefurahi ya kwamba serikali ambayo utaunda ni ya hii watu ya kiwango ya chini ambaye hawana nguvu ya kifedha ama nguvu yoyote. Na tunataka kuomba ukishashika ushukani hii watu ya bodaboda, serikali yako iwashughulikie, walipiwa license waende kazi. Tungetaka kwa serikali yako hii ubomoaji ya viosk ifike mwisho. Hii watu ambaye wanadharau ndio tunataka wakuwe na nguvu kwa serikali yako. Iko namna hiyo watu ya Bumula? Huyu rafiki yangu amefanya kazi, huyu Mabonga. Munapenda yeye? Mutamshikilia? Huyu mtu ya kitendawili. Sisi watu ya Mlima Kenya tumekataa yeye na baba yake tangu wakati ya Uhuru. Na sisi huyo mtu tumejaribu kulazimishwa mambo yake, tumekataa. Tumesema hata tukiwekelewa bunduki kwa kichwa tumekataa. Sisi wenyewe wengine tunatishwa, tunafungiwa ma account, tunapelekwa DCI ati tukubali huyu Raila, lakini tumekataa. Nimetumwa na watu ya Nyeri kuuliza nyinyi swali hii. Hapo mbeleni mlikuwa mnaunga hii mkono. Mgali mko na biashara na hii mtu ama mliwachana na yeye? Mliwachana na yeye? Mliwachana na yeye? Hamuna biashara na yeye? Na mzee mmoja hapa anaitwa Atwoli. Anasema yeye ndio kiongozi ya Waluhya. Sasa jana amesema ya kwamba ameongea na Waluhya wote na mumesikizana. Na mumesikizana, sikiza, sikiza kidogo. Sikiza kidogo vile amesema. Amesema ati kwa BBI iwekwe sheria, kura itapigwa wananchi ni ya MCA peke yake, mjumbe, senator, governor na rais na women rep. Yeye atalete majina ya hiyo watu, nyinyi hamtachagua. Nyinyi mlijua yeye? Muko na haja na hiyo mzee? Kwa hivyo tusahau mambo yake. Akiongea na